Mtazamaji wangu wa Mark da Prince TV, ni Mark da Prince kwenye runinga yako ambayo unatazama. Niko hapa ili nikaweze kufunza mambo mbili tatu. Mi ni yule mwalimu wako wa kiroho, hili ni darasa la mapenzi unavyojuaga. Nakuletea masuala mengi tu ya mapenzi na nakuletea mambo mengi ambayo labda unakuwa hauyafahamu ama ushai kusikia pale pengine. Basi mimi nakuwa nakuletea moja kwa moja. Hii TV yangu iko hapa kwa sababu yako. Ningetamani tu uweze kusubscribe, kucomment ili tukaendelee mbele, na tunavyoendelea hivi naona tukienda vizuri. Leo nimekuja hapa ili tukaweze kuongea mambo mbili tatu, na kabla sijaendelea ningetamani kuwashukuru wote ambao unazidi kunifuatilia. Mungu aweze kuwabariki sana na awazidishie maisha, kwa sababu si kawaida kufungua TV na kuendelea kupanda namna hii. Niko ndani ya darasa na mi ni Mark da Prince, mwalimu wako kwenye darasa. Mimi ni daktari wa moyo. Kwenye darasa kuna kitengo fulani ambacho tunakileta cha watu ambao wamedhulumiwa kimoyo, yani kisaikolojia, unapata moyo una maumivu ama maradhi fulani, basi niko hapa ili nikaweze kukutibu. Mimi situmii shindano, mimi situmii madawa, hapana. Mimi huwa natumia tu ulimi wangu na mdomo ambao Mungu amenijalia, na naweza nikakutibu, yani natibu kisaikolojia. Mi naweza kujiita mshauri na mwalimu, ama wengi wananiita majina mengi tu, yani majina mengi kwa sababu nasaidia ndoa nyingi, nasaidia watu wengi kwenye mapenzi. Sasa leo nimekuja ili nikaweze kuongea nawe mbili tatu, tukaweze kufunzana kitu hapa, labda unaweza ukaenjoy ama unaweza ukafurahia. Leo nimekuja kukufunza namna na jinsi ya kukaa na mpenzi wako na watoto wako, mwanaume ama mwanamke. Nimekuja kukufunza namna na jinsi ya kukaa na familia yako ama jinsi ya kutenga muda kukaa nao. Wacha nianze na wanaume kwa sababu Adamu ndiye aliumbwa akiwa wa kwanza, alafu Eve akafuatia, watoto wakakuja baadaye. Mwanaume ambaye unanisikiliza, usiwahi kupotelea kwa vitu vingine ukakosa muda wa familia yako, unafanya vibaya. Yaani kwa mfano, uko busy sana na kazi zako mpaka unakosa muda wa kumwangalia mke wako, watoto wako. Haupaswi kuwa hivyo. Kila kitu kina muda wake. Kama kuna muda wa kazi, jua kuna muda wa kulala, kuna muda wa kulia kucheka, kuna muda wa kufurahi, kuna muda wa kukasirika. Kwa hivyo kama kuna muda wa kazi, jua kuna muda wa mpenzi wako. Usiwahi kuchoka kwa kisingizio ati unatafuta pesa ndo wakae vizuri, ati natafuta pesa ndo muishi maisha mazuri ama tuenjoy kule mbele. Hayo maisha ambayo unaishi hayatajirudia, ndo unaishi maisha hayo yakiisha, yakiendelea, yakienda hivyo. Usiwahi kusema ati naishi nitafute nitaenjoy. Kama hauenjoy, basi jua hakuna kuenjoy kwingine unangojea, kwa sababu ukikufa kesho utaenjoy hicho kitu ambacho unakitafuta. Jifunze kuenjoy na familia yako. Kama kuna muda wa kazi, jua kwamba nitaamka asubuhi nitaenda kazini, na kuna muda nitakuwa kule kazini. Hata unaweza kuchukua simu kama umewaacha nyumbani, labda muda wa saa 7 ama muda wowote tu ambao hauko busy kule kazini, ukawajulia hali, mnaendelea vipi, toka nikuje nilifika salama, naendelea na kazi vizuri, na nyinyi kule ambako nimewaacha nyumbani mko vipi, na wakakwambia hali zao. Huwa inatia faraja na hata kuongezea mapenzi katika ndoa ama katika moyo. Inakuwa vizuri sana kuwajulia hali mara kwa mara ili inakujengea hata wewe kuishi na furaha ndani ya moyo na hata familia yako kufarijika zaidi na kuwa na uaminifu mkubwa kupitia kwako. Na ukitokea kazini ukirudi nyumbani, usiwahi kuja eti na makelele labda ndo upate muda labda wa kukaa na simu kama mmenyamaziana. Hapana, unafanya vibaya. Rudi nyumbani kama umeandaliwa kitu kula, oga vizuri. Simu ndo huwaga iko na shida, simu ndo inakuwaga na shida sana. Kwa hivyo ukirudi nyumbani, wajulie hali, ukishajiandaa vizuri, unaweza kukaa nao. Sasa kuna muda unapaswa useme, yani Mi huu muda mambo ya simu sasa sishiki. Awe ni nani ama ni nani. Kufikia masaa fulani, hizo ndo dakika zangu za mwisho kushika simu na siwezi kushika simu nikipigiwa huu muda. Yaani kwa mfano tu labda unaingia saa 12 ama saa 11, unasema kwamba mi nikishaingia basi naangalia simu yangu mpaka lisali moja. Alafu toka saa 1 hivi mi niko na familia yangu mpaka saa 3:30. Huo ni muda wa kuchill na familia yangu. Hata nani akapiga ama ukatuma message gani, labda ikiwe tu kitu cha dharura zaidi, lakini kama sio kitu cha dharura, basi unapaswa kuenjoy na familia. Kutoka pale labda unafanya kazi na vitu vingi, unatumia simu, ambia mpenzi wako sasa ni muda wangu na mimi nirudi kwenye simu nione kunasemaje, nikaweze kureply text za watu, nikaweze kujua kule kazini kunaenda aje. Halafu unajipea pia muda ambao unapaswa ukuwe unajua kuna kulala. Mpenzi wako asilale mapema akakuacha, hapana, mlale pamoja. Inakuwa ni vizuri sana. Yaani unaongezea mapenzi katika hiyo familia yako. Sikudanganyi, siku zote hata Mungu anaweza kukubariki na hata cheo unaweza kupandishiwa kule kazini ama unaweza kuimarika zaidi kimaisha. Kwa hivyo kuwa na muda na mpenzi wako na ukuwe na muda na watoto wako. Panga siku kuwa na muda na watoto wako, mnaongea mbili tatu. Watoto kuna mambo huwa wanashare, wanaongea, wanakuuliza maswali. Unajua watoto wanajuaga, mzazi anajua kila kitu, unaweza kuwajibu, wanafarijika hata we unaenjoy. Yaani ni kitu kizuri tu, unapanga siku, mnatoka out, mnaenjoy. Yaani kuwa na muda wa familia yako. Na kama huyo alikuwa mwanaume ambaye nilikuwa naongelea. Sasa nikirudi kwa mwanamke, usiwahi kuwa na shughuli nyingi. Yaani wewe unaona mume wako labda amerudi ametoka kazini na wewe unajishughulisha tu, ulianza labda ulikuwa unaosha nguo, huwezi kuja kumwandalia hata kitu akala, kumjulia hali, umekuwa aje, umeshinda aje, na kufurahi amerudi. Mume akiingia tu hivi unapaswa ufurahi, uache kila kitu ambacho ulikuwa unafanya, kwanza umkaribishe, ufurahi, uenjoy, umletee maji, ulipika nini, ukampatia, akala, ukamchemshia maji, akaoge. Basi ukiona ametulia labda kwenye TV pale anawatch kipindi, pale ndio unamaliza shughuli zako, na kama zilikuwa ndefu, unapunguza, yaani kama ni nguo ulikuwa umeosha, kamua tu zile ambazo zilikuwa zimeoshwa, zingine utaendelea kesho kwa sababu mfalme ashaingia nyumbani. Na ukaanze shughuli hapa na pale, na ukimwacha sana, wewe ndio utafanya atakuwa anashinda na simu ama anashinda kwa busy kwa vipindi. Wewe unapaswa ukuje ukae na yeye, kumjulia hali ya kazini, kuongea huku tumeshinda hivi, watoto wako hivi, huyu ni mtoto ni mtundu, ama huyu hasikii maneno vizuri kama babake, unapaswa ongee naye maswala tu. Yaani ukimusikiza mume anafurahi, anaenjoy, anajua kwamba niko na mke ambaye ananijali. Na hata akiwa kule kazini pia, ameondoka asubuhi, unamwombea, pigie simu, mwambie ulifika aje, uko salama? Niko salama, mambo mbili tatu, basi ukipata muda unipigie, na wewe unaendelea na shughuli zako, huwaga inasaidia. Na kile chakula labda cha jioni, kuwa na wewe pia na masaa yako. Unajua ikifika saa 1 labda naona taarifa ama kipindi changu ambacho nakipenda kwa televisheni, tunatazama sisi wote. Haya, ikifikia saa 1:30 mimi naanza kupika labda ama maandalizi ya jioni, unaanza mambo yako pale, mkule mapema, mpate kuongea, kuenjoy. Alafu pale andaa watoto. Wakati unaandaa watoto, pale ndipo nilisema kwamba mume naye anaingia labda aangalie kazini kuko vipi, kama shughuli zake ziko sana kwenye simu, anaangalia, ila sio mambo mengine ya mipango za kando. Ama kama kuna kitu ambacho labda ulitaka kufanya nyumbani, unafanya kwa huo muda, na wewe mke unaandaa watoto, wanalala vizuri. Haya, mnapata muda na nyinyi mnajiandaa, mnaweza kulala. Asubuhi ikifika, mke unaamsha mume ama atakayeamka mbeleni, mnajiandaa. Kama mke huwa unaenda kazi labda kwa biashara zako, unaandaa mume anaondoka, na wewe unaondoka. Kama mna gari labda, mnatumia gari moja, unacheza na masaa, ndio mume akakudrop na yeye akaingie shughuli zake, inakuwa vizuri. Na watoto muweze kuwapenda, muweze kuwapenda sana watoto. Mama, pata muda wa kuongea na watoto, isikuwe kila siku ni kelele tu nitakuchapa. Unajua mama kwa watoto huwa wanaleteanaga shida sana. Utapata kila siku, "Hey, we kuja hapa, enda nilikwambia sijui nini," kelele kidogo, mchapa analia, hapana.
Mtoto hawezi kuheshimu hivyo. Mtoto kumuonya tu, nitakuja kukuchapa wewe. Hebu jaribu ufanye ubadilike hivyo. Jaribu yani kuwa na mafunzo kwa mtoto. Mnaongea, mtoto anaweza kuambia vitu ambavyo hawezi kuambia baba ukamfikishia habari, kwa sababu wanaume huwa tunaogopewa na watoto. Hawezi kuambia vitu vingine, atamwambia mama, mama naye anakufikishia habari, inakuwa vizuri. Watoto wale watawapenda tu. Mkipendana watoto wataenjoy na watawapenda. Siku zote hata watoto watatamani tu mnakuwa pamoja. Sio baba akiingia ndio sasa ni kama shetani ameingia. Hapana. Baba akiingia watoto wafurahi, waenjoy. Ila pia baba uwe na mipaka ya watoto, ndo waweze kukuheshimu, waweze kuishi wakijua huyu ni baba na kuna mipaka hatuwezi kupita, inakuwa vizuri. Kwa hivyo jifunze kukaa na familia. Mimi nakufunza ili ukaweze kujifunza zaidi kukaa na familia yako nyumbani. Yaani tenga muda ukaweze kusema nao, ukaweze kuwatoa out, kuwapenda. Inachangia pahali pakubwa mapenzi kuendelea. Ndoa huwaga zinavunjika juu ya hizi vitu ambazo nimeongelea hapo awali. Hii muda ndio inafanya ndoa inavunjika. Alafu kitu kingine pia kwenye ndoa ama mapenzi kinapotezaga muda. Utapata mwanamke kwenye kioo na hatoki, kujipodoa, kujiangalia. Poteza muda mrefu paka mume anaanza kufikiria ama kuna mtu anapendeza kule nje, ndio maana anajitengeneza sana, anapotezea muda kwenye kioo. Japo si vibaya, lakini kuwa na muda huo kwenye kioo. Hizo ni vitu ambavyo vinaleta shida sana kwenye ndoa. Kioo na simu. Kioo na simu huwa hivyo ni vitu ambavyo vinaletaga muda. Na pia hata remote. Remote pia inaleta shida kwa sababu utapata wewe unapenda kipindi hiki, huyu hakipendi, ama unakaa sana. Kama mwanamke muda wa kupika umefika, labda muda wa kufanya mambo yako, wewe uko tu kwenye TV. Sasa paka mume anashangaa mimi ndo niende niashe, nikaende kuandaa chakula ama vipi. Kuwa na muda wa kila kitu. Mwanamke ukijua mume wangu anarudi masaa haya, basi kuwa na vipindi mchana ambavyo unapenda. Vile vya usiku sana wachana navyo. Labda mume anapenda akirudi nyumbani, anaangalia taarifa venye kumeenda. Sasa wewe na unataka kuweka kipindi pale. Sasa mnakuwa mnazozania remote. Mheshimu tu, acha aone taarifa zake. Muda ukifika, tafuta pia kipindi ambacho pia anaweza kufurahia, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mkiangalia pamoja TV, yaani mnafurahia pamoja, inaleta faraja sana. Kwa hivyo, hivyo ni vitu ambavyo vinachangia ndoa kuendelea mbele. Na usiwahi kujiona we ni bingwa. Yaani kimfano, umejua ndoa ina changamoto, mnaweza kukosana. Mnaweza kukosana pale na ukasahau kuomba msamaha. Wakati mnaendelea kuongea, mambo yanarudi sawa, unasahau makosa yako. Siku zote kumbuka, ukikosea mke labda uliteleza, hasira zikiisha mwambie kwamba mke wangu mimi niliteleza kiukweli na sikupenda. Sijapenda venye nilikwambia ama venye nilifanya, lakini nisamehe, kama binadamu tuna mapungufu, ila nitaomba Mungu aweze kunirekebisha ama niwe bora zaidi, na nisamehe tu kwa hili, si kufanya ati najua ama si kusudia, nisamehe. Inakuwa faraja, yaani mtu anajihisi vizuri. Kama ni mke ulikosea mume, weza kuomba msamaha pia, mwambie mume wangu wenyewe nilikosea, lakini sikupenda hata mimi, lakini weza kunisamea kwa hili. Na usiwahi kusema ati sitorudia. Sema naomba Mungu nisiendelee vile, kwa sababu kurudia utarudia tu, wewe si malaika. Kosa unaweza kufanya ukarudia, lakini sema tu Mungu akupe neema usiweze kurudia. Inakuwa ni kitu cha maana zaidi na hata ni kitu chenye faraja kubwa zaidi, kwa sababu msamaha huwa inaokoa sana, msamaha inasaidia. Msamaha ni kitu cha muhimu sana kwa ndoa, kinachangia watu kupendana zaidi, kuendelea kupendana zaidi. Kwa hivyo ishi vizuri kama una mpenzi wako, muenjoy maisha. Usiwahi kupoteza muda kule nje eti unatafuta sana, unapoteza muda eti uenjoy, unasema nikipata tu tutaenjoy. Utaenjoy lini? We unaishi ukienda bwana. Enjoy hicho kidogo ambacho unapata, enjoy maisha ni yako, maisha ni mafupi, muweze kuenjoy pamoja. Watoto walee kwa maadili mzuri, kama kitu ni kibaya usiwachekeshe ndo eti wawe sawa, waambie kitu ni kibaya, kama ni kizuri ni kizuri, na wataweza kujifunza. Watoto walee kwa maadili yaliyo mazuri, kwa njia za kanisa, kwa njia za maombi, wakuwe wakijua kuna shetani na kuna Mungu. Usiwahi kulelea watoto kwenye kanisa sana ukasahau kama kuna shetani. Wakati unapeleka kwa Mungu, waambie kuna shetani, kwa hivyo jihadhari sana na usije ukajipata umefuata njia ambazo hazipaswi. Adui yako mkubwa ni shetani, kwa hivyo kaa mbali na yeye, na hata akikujaribu, Mbali na yeye. Yaani fundisha watoto maadili ambayo ni mazuri na itakuwa sawa sana. Najua kwamba umekuwa ukinifuatilia sana na ungetamani kuongea na mimi ama ungetamani kupatana na mimi personal. Akaunti zangu hizo zinakuwaga na namba yangu pale YouTube hapo juu kunakuwaga na namba yangu ambayo nimeadvertise, labda unaweza kunihitaji kwa sababu mimi ni msanii pia, unaweza nihitaji kwenye show yako, kwenye event zako, ama interview ama nini, shughuli zako tu, namba iko pale ukaweze kuchukua. Ukiingia kwenye Facebook yangu ni Mark da Prince, unaweza kuchukua namba pale pia, iko hapo kwenye bio yangu kuna namba, ukachukua tu ukapiga, ama kwa WhatsApp, iko kwenye WhatsApp, unapatikana kwa hiyo namba, ukanitia show ama unataka ushauri nikaweza kukushauri, ama unataka tupatane tuongee mbili tatu, haina shida, mimi nakuja tu, bora tuelewane na nitaweza kushukuru. Kwa hivyo endelea kusubscribe hapo, share na wenzako kama haijakupendeza, labda impendeza mwenzako, na ikikupendeza comment hapo chini, nitaweza kushukuru. Usiwahi kupiga simu kwake ukimwomba akurudie, hapana, utaonekana mpuzi, mjinga na mtu ambaye hana thamani. Aliyekuacha akienda mwache aende, omba Mungu akupee wako. Usiwahi kung'ang'ania kitu ambacho sio chako, usiwahi kung'ang'ania vitu ambavyo havifai. Hii dunia umeumbwa tu kuenjoy, umeumbwa uishi tu maisha yako, siku ikifika uondoke. Kwa hivyo usiwahi kosa amani kwa sababu ya vitu vingine, hata kama ni pesa, umefutwa kazi, hiyo vitu vya kikawaida. Omba Mungu akuendeleshe mbele, siku yako ikifika uwe umekaa vizuri na dunia, na hata kwenye vitabu vitakatifu Mungu amekuandika na itakuwa vizuri sana. Ni Mark da Prince, ushauri wako wa masuala ya mapenzi, daktari wako wa moyo kama umeumizwa, mwalimu wako wa ndoa ama mahusiano. Na nitaweza kushukuru sana nikipata feedback kutoka kwako. Zidi kutazama, zidi kuangalia, zidi kushare, nitashukuru sana. Hiki kipindi kinakujia kutoka kwa TV ya Mark da Prince TV. Endelea kutizama, nitaweza kuenjoy pale nikiona comment yako ama nikiona umeshare pahali. Mungu akubariki, awe nawe na siku zote. Mungu awe mwelekezi wa maisha yako na shetani asikaribie kabisa kwenye maisha yako. Uwe na Mungu wako na kulinda, kubariki na akazidi kufanyia vile ambavyo unataka. Darasa la mapenzi na mwalimu wako Mark da Prince, daktari wako wa moyo Mark da Prince. Nimemalizia hapo hadi wakati na siku nyingine, Mungu akitujalia. Nimeshukuru kuwa na wewe.